Kuna pointi ambayo mkaguzi ameizungumza kwa msisitizo na mimi ningependa nirudie kwa msisitizo kwa sababu ameirudia sana mara nyingi. Na kitu kikirudiwa manake kimekuwa underlined. Anataka na nyie kama waandishi wa habari muelewe kwamba kuwa na hati safi ama inayoridhisha haimaanishi kwamba kuna matumizi sahihi yenye tija ya fedha za umma. Ni kwamba tu utaalamu wa kuandaa mahesabu kiutaratibu umekuwa mzuri, kwa mtu anaandaa mahesabu kwa standardi za kimataifa zinazotakiwa. Kwa hiyo ni statement ambayo ni muhimu sana iwe underlined, kwa sababu kuna mtu mwingine akiona 99% anaweza akajua sasa mambo ndo hayo, tuchukue shuka tulale. Lakini kumbe ndani yake ni kwamba tu watu wameshakuwa wajanja. Sasa natakiwa ki standard niweke hii, niweke hapa, niweke hapa, naandaa kweli. Mkaguzi akienda kuangalia kwenye karatasi iko perfect. Lakini swali linakuja huko chini kwenye utekelezaji, kuna thamani ya fedha? Fedha za umma zimetumika kwenye standard? Kuna mifano mbalimbali ameitoa ambayo nisingependa kuirudia, na najua mtaenda kusoma ripoti. Interest kwenye miradi. Kwa barabara inatakiwa iishe ndani ya mwaka, inapelekwa miaka 4, kunakuwa kuna mariba ya kutosha. Sasa unajiuliza, kuna thamani ya fedha? Tutakiwa tutumie bilioni 1, tumetumia bilioni 20 kujenga kilomita 2, kuna tija? Tunaingia nchi inachukua mikopo ya ndani na ya kimataifa. Interest za mikopo ambayo tunachukua, kungekuwa kuna ushindanishi, nchi ingepata faida ama ingepata hasara? Sababu tunaambiwa vile vile kwa sisi ambao tumepelekwa kusoma na kufanya makozikozi haya ya kimahesabu kwamba inawezekana kabisa mtu anaenda anachukua mkopo, mkopo huna faida kwa mtu, lakini ana cha kwake huko ndani. Kwa hiyo nataka vitu kama hivyo ndio anavyovizungumza. Hasemi moja kwa moja, lakini anasema kwamba kuwa na hati safi haionyeshi kwamba kuna kitu kizuri. Kuna mikataba inavunjwa kienyeji tu. Tunalipa billions of money kwa kuvunja mkataba ambao labda ulikuwa uishe ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Unavunja mkataba, unapelekwa mahakamani, unatakiwa ulipe billions of money. Kwa kinachozungumzwa hapa ni thamani ya fedha za umma na sio hati imenyooka kwa sababu tu Halima ashapata utaalamu wa kimahesabu, ninachapa hapa vizuri, naweka safi, akija mkaguzi anaona mambo ni mazuri. Kwa hiyo anawaambia kwamba mkasome taarifa kwa undani, na wananchi wamesaidiwa, imewekwa kwa lugha nyepesi ili wajue kwamba fedha yao ina tija ama la. Hilo la kwanza ambalo nilisema niliweke kiundani.